Fi sabilillahi amwatu, wala msiseme kabisa, msiseme kuwaambia wale ambao wameuliwa mashahidi katika kupigania dini ya Allah tabaraka wa taala, msiseme kuwaambia amwatu kwamba hawa wamekufa. Hapa tunayo mengi ya kusema hapa. Kwanza tujue kinachokufa katika mwili wa mwanadamu sio roho. Kinachokufa katika mwili wa mwanadamu ni nini? Ni mwili. Mwili sio kitu chochote. Roho ndio inayokufa katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana anapotokea mtu amefariki, tunasema tunakwenda kuzika mwili wa fulani, maanake mwenyewe yuko hai. Nasoma nyewe katika malezi na katika mashairi ya kitasawuf yanasemaje? Ya khadima aljasadi kam tasaa li khidmatihi tatlubu ribha fima fihi khusran inhadhi ila ruhi wastakmil fadailaha fa anta birruhi la biljismi insanu. Katika malezi na maneno ya kimalezi wanasema hivi wanachuoni, ewe mwenye kutumikia roho, ya khadima aljasadi, ewe mtumishi wa mwili, kam tasaa li khidmatihi, mara ngapi unapiga mbio kutumikia mwili, unakwenda huku na kule, utasafisha mwili wako, mashallah, uso wako, sura yako, hata kama ukawa na sura mbaya, lakini unajitahidi ukiamka asubuhi unapapaza sura, mara umetia unga angalau ung'ae, lakini sura lako baya. Kam tasaa li khidmati. Lakini mashallah kuna watu wameumbwa vibaya kwa sura ambayo kutazama hivi basi wewe yani kutokucheka umsamehe tu ndio kutokucheka, lakini ilikuwa hapa kila anapokutazama wewe umcheke kwa namna vile alivyoumbwa vibaya. Mungu atusamehe katika hilo pia. Kam tasaa li khidmatihi, mara ngapi unapiga mbio li khidmatihi, kushughulikia hali ya mwili. Tatlubu ribha fima fihi khusran, kwa yakini unatafuta faida katika jambo ambalo ndani ya hilo jambo ambalo unalitafutia faida kuna hasara. Sasa anatuambia huyu mwana tasawuf, sema inhadhi ila ruhi wastakmili fadailaha, hebu kafanyie kazi roho yako, isafishe roho, kwa sababu roho ndo mwanadamu. Fa anta birruhi la biljismi insanu, wewe kwa roho hai masumita insanu insana, mwanadamu hajaitwa kwa mwanadamu illa biwasitati ruh, isipokuwa kwa wasita wa roho. Wewe ukiitwa mwanadamu ni kwa roho na sio kwa mwili. Mwili si kitu chochote. Kwa hiyo Mungu anasema sasa, msiseme kuwaambia wale wameuliwa mashahidi katika njia ya Allah tabaraka wa taala, msiseme kuwa ni amwatun, kwamba ni wafu. Nataka niseme kitu hapa na nikupe faida ya jambo, huenda ukafaidika. Wako watu zama hizi wamezuka, hata wanakotokea hatukujui sisi, wamezuka tu ghafla, kwa kama wamedondoka juu, yani kama wametupwa tu kacha. Ukiwaambia mtume yuko hai, mtume hajakufa, ana maisha ya kimaanawia, wanasema mtume amekufa. Hata siku moja miongoni mwao viongozi wao, kiongozi wao mmoja Ibn Taymiyyah, na wengine wakasema sio yeye, Muhammad ibn Abdul Wahhab. Yani katika kuyakinisha mtume amekufa yake ameisha, alipanda katika mimbar akasema asai hadha khairun min Muhammadi. Katika mimbar pale ameshika bakora yake anasema fimbo yangu hii ni bora kuliko ni Muhammad. Hawa aliyokuwa anawahutubia ni wanafunzi wa baba yake, kwa sababu babake alikuwa ni msufi na ni wanafunzi endelezi wa kaka yake. Kaka yake alikuwa ni msufi. Walistuka mno. Hawa wote wamelelewa kwamba Muhammad yuko hai. Kwa sababu gani? Mungu anasema haiwezekani kuwaadhibu ummati Muhammad wa anta fihi, fasili wa anta fihi. Ina maana kuwa leo tunafanya mabaya, Tunafanya majambo ya kaumu Lutu, hatuwajibiwi, Mtume yuko nasi. Ila aya nyingine Allah anasema ile siku ya Kiyama watu watakuja, kila umma utakuja na kundi lake, alafu wajina bika ala haulai shahida, alafu utakuleta wewe mtume kwa hawa, utakuwa ni shahidi. Shahidi, ili mtu awe shahidi anatakiwa pale linapofanyika tukio na yeye awepo, unaelewa? Alione shahidi, alione tukio lile. Ndio maana mtume tunasema yuko hai kwa sababu bado tuko naye. Haya yote tunayoyafanya, mtume atakwenda kuwa shahidi.